Abake hapana, hapana, iko hivyo. Tusiwe binafsi. Tusiwe binafsi na wala isikupelekee kwamba kunyima riziki mwingine. Kwa inapohitajika mwingine kuja na mwingine anafanya hiki, tunashirikiana kwa pamoja tunafanya. Yeah.
Jana tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2002, mwanadada Kajala Frida Masanja alimposti kwa mara ya kwanza video akiwa pamoja na Harmonize, na ni video ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii bwana Lanka, na moja kati ya watu ambao wakawa targeted zaidi katika picha hiyo, video hiyo ambayo Kajala alikuwa ameiposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram alikuwa ni Juma Lokole.
Eh. Yep. Mm.
Watu wakasema jamani, Lokole wewe ulikuwa kwenye mitandao ya kijamii unazungumza kwamba hawawezi kurudiana, maneno yakawa mengi sana, imekuwaje?
Okay. Eh.
Uhali gani kwa sasa huko ulipo Lokole? So mambo yakawa mengi sana na watu wakawa wanamtagi zaidi Juma Lokole kwa kile ambacho Kajala alikuwa amekifanya.
Mm. Mm.
Bwana Lokole akatoa povu lake naye kwa upande wake. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa info zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Of course niko na Lanka Ting.
Yep.
Subscribe sasa kupitia YouTube channel yetu ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha ume turn on notification. Of course Lanka kupitia Instagram account ya Kajala alikuwa ameposti video akiwa gym na Harmonize, na wimbo uliokuwa unasikika ni Deka, na akawa amemtagi kwamba, akawa ameandika kwamba I love my gym routine.
Mm. Video. Yes. Mm.
Umeelewa?
Eh.
Akawa ameandika ujumbe huo bana Kajala kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni video ya kwanza na share picha ya kwanza ya pamoja akiwa na Harmonize since warudiane tena gym kabisa, sio masiara, unajua
Akiwa na Harmonize. Tena gym. Ni hii kweli ndoto ya Harmonize. Kama unakumbuka alikuwa anasema na wish siku moja niwe na Kajala, tuko gym tunafanya mazoezi pamoja, maana nenda amuinspire mpaka ameingia kwenye masuala ya mazoezi, amekuwa ni mtu wa michezo nini.
ndoto yake kwa gym.
Kwa hiyo ndoto imetimia mzee.
Sasa baada ya hivyo bana, baada ya kutokea baada niliu nani Kajala kuposti video hiyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Juma Lokole akapita akaandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake mwenyewe.
Mm. Yep. Mm.
Juma Lokole akaandika, maskini we dada anazalilika bila kujijua, akika emoji za kucheka.
Eh. Mm.
Alafu kwenye caption akawa ameandika, mtanielewa siku za usoni, kubwa jinga kabisa, anachowaza kupaka marangi tu kichwani.
Mm. Mm.
Umeelewa bana? Hiyo ulikuwa ni ujumbe wa kwanza wa Juma Lokole kutokana na kile ambacho Kajala alikuwa amekifanya.
Amekipost ya.
Yes, mambo yakawa moto, Juma akawa amepagawa, maana watu wakawa wanazidi kumsakama.
Eh.
Baadaye tena Juma akaposti picha akiwa anaangalia simu kama anashangaa vile, akaandika kwamba mwili mkubwa akili kisoda na nywele zake kama mcheza show wa Defao.
Eh.
Umeelewa bana? Huo ulikuwa ujumbe wa pili wa Juma Lokole.
Eh. Walokole, eh.
Huku kwa upande mwingine Kajala kama amekaa zake kimya tu.
Mm.
Umeelewa bana? Juma Lokole akaposti tena posti nyingine.
Mm.
Haya vijuso, itaneni niwape mkanda ulioshiba. Mcheza show wa Defao tarehe 25 mwezi huu au 26 anavishwa pete katika zile hoteli za mjini Da. Unaambiwa walikuwa taki na mbunifu wa mavazi wa kiume alikuwa anawachagulia nguo za kuvaa.
Mm.
Suni mtatangaziwa waalikwa wote. Maskini Defao wangu anatumika na nyimbo kaanza kuchezeshwa. Basi uza hata vitumbua na wewe umtumie jamani. Umeelewa?
Mm.
Wewe dada amka, unatumika wewe kichwa panzi.
Mm.
Huyo na nasema huyo ana yake anayataka yaende, sijui mwanae anamwangalieje.
Mm.
Njaa mbaya bwana. So Lokole bwana ametoa siri kwamba
Kwamba kwa tarehe 25, tarehe 26 kuna mtu anavalishwa pete.
anavalishwa pete bana.
Eh.
Harmonize anamvalisha pete nani?
Bana we, mambo ni mengi.
Kajala. Juma Lokole kama vile amepanic vile kwa sababu watu target kubwa ilikuwa ni yeye, bwana Lokole, bwana Lokole, bwana Lokole, bwana Lokole.
Lokole hata ukiangalia interview zake za nyuma ni mtu ambaye alikuwa na 100% kwamba Kajala hawezi kurudi kwa Harmonize hata siku moja.
Yes, sasa sijui ilikuwaje.
Sijui nani alimhakikishia.
Sasa baada ya Juma Lokole kuandika haya yote, unajua kilichofuata nini?
Mm. Mm. Block.
Block. Kajala akamchezesha block Juma Lokole mapema kabisa kwamba hataki kabisa story naye.
Mapema. Mm.
Na tunafahamu baada ya Kajala kuzinguana na Harmonize, kina Juma Lokole alikuwa upande wake na alikuwa upande wa WCB kwa ujumla.
Yep. Yeah,
Lakini sasa hivi tunaona amerudi katika himaya yake ya mwanzoni na Juma Lokole limemshuka shu, na mwisho wa siku Kajala ameamua sasa okay, ngoja nikutie block kidogo.
Mm.
Na Juma Lokole hilo block limemfikia, akaandika Insta naye, jamani dada yake Defao kani block, wala sihangaiki na wewe, utania block mwenyewe akikufika na kujua vizuri njaa kwa sasa inakusumbua.
Ameliona, kalijua. Mhm. Okay.
Ukipigwa tukio utanitafuta mimi ndio nyakanga wako. Alafu kwenye caption akawa ameandika haya na mimi na kumalizia WhatsApp na Snap umesahau, wote tusionane kwa muda, anayekupenda kamwe hawezi kukuacha, akikuona unapotea.
Jua na kupenda. Wanaojifanya kukushangilia leo ndio hao walikubeza ulivyotendwa mwanzo. Tukutane. Afakatagi pale redio yake ambayo anafanyia kazi, of course. Tukutane Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham. So mambo ndo hivyo. Juma Lokole kapigwa block na Kajala, na issue kubwa ilikuwa ni
Na Kajala, yep. Yaani chokochoko lilianzia jana. Alafu bila shaka najua Kajala ni mtu ambaye hazungumzi, eh? Sio mtu wa kujibu sana. Nakumbuka hata kipindi kile ambacho anapliziwa na vitu kama hivyo. Alikuwa sio mtu wa kujibu sana. Sasa na aliviona, naona mabango yote kayaona, akaona isiwe kesi.
Hajawahi.
Ngoja nimchape kwanza ublock afu akae sawa. Mambo mengine yaendelee.
Juma Lokole kazi anayo, kwa sababu sasa unajua ukiwa Mbeya wanatakiwa unatoa info fulani hivi za kwenda.
Mimi kama najiuliza huyu bwana anatolea wapi uhakika kwamba huyu hawezi kurudi kwa mtu fulani? Yaani alikuwa anatolea wapi yani?
Lakini sasa najiuliza, we kwa upande wako Lanka, mahusiano na Harmonize na Kajala na kufundisha nini yani? Kwamba tusiingilie maisha ya watu au?
Cha kwanza. Cha pili, hakuna kitu ambacho hakisameheki mzee.
Oh.
Watu wanafanya makosa sana, ila mwisho wa siku wanasameheana na maisha yanaendelea. Mimi siwezi, kwa mfano Ricky, umetokea labda umegombana na mtu wako, mimi siwezi kukushauri kwamba achana naye huyo, sijui na vitu kama hivyo. Na kuuliza kwanza, wewe vipi, unaonaje? Jibu lako wewe ndio itakuwa ushauri wangu mimi. Siwezi kukushauri kwamba eti achana naye au rudiana naye. Mapenzi hayashaurikagi mzee.
Mimi nataka nisubirie picha ya Harmonize, Kajala na Paula. Ndo nitakuwa na picha kamili, maana inasemekana kwamba mtoto design kama vile hajapenda, anakunja bado.
Anakunja bado.
Sasa hatuna uhakika juu ya hili ambalo limetokea kwa sasa. Umeelewa? Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kujua nini ambacho kinaendelea kati ya watatu hawa. Maana kwa watatu hapa. Kajala amesharudi. Je, mtoto inakuwaje? Au bado mtoto kakunja? Hatujaona picha ya mtoto akiwa na baba yake bana.
Hivi hata akipost nyimbo ya Mshua.
Hajaposti, anaposti tu nyimbo za jamaa yake Rayvanny. Sasa na pia tetesi inasemekana kwamba tayari Kwishne.
Bana we. Waisha namna gani?
Sasa sijui kama ni kweli wameachana au la, tunazo ni skendo. Unajua yote yanawezekana.
Sema ukimya umezidi sana.
Ukimya umezidi bwana. Hatufahamu, hatujazoea hivi. Toka arudi kutoka Uturuki amefika hapa hatujaona picha ya pamoja wala nini.
Ukimya umekuwa mkubwa sana. Labda kuna jambo analiandaa pia, huwezi jua.
Ukimya kwamba ameamua kuweka private. Na of course Rayvanny sio mtu wa kuexpose sana masuala yake ya mahusiano.
Maybe.
Nakumbuka hata kwenye issue nzima ya Faima ilitokeaga hivyo pia. Faima alikaa muda mrefu sana mpaka kuja kuwa exposed kivile kwenye mitandao ya kijamii, zile drama drama.
Yep.
Alichukua muda mrefu sana. Pengine Rayvanny kaamua bwana, mama, hebu tulia kidogo. Acha masuala ya drama na tuwe low key.
Tuwe low key na vitu kama hivyo ya.
Lakini sasa mwisho wa siku Harmonize na Rayvanny hawaelewani sana. Hakuna mahusiano mazuri kati ya wawili hawa bana. Sasa sidhani kama itakuwaje mahusiano yao yatakuwa katika hali gani.
Na mwisho wa siku mama ana nguvu.
Mama ana nguvu, mtoto naye pia ana nguvu.
Lakini mama pia ana nguvu yake mzee.
Bwana, drop comment yako hapa chini kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya drama ya Harmonize Kajala. Mambo ndiyo kwanza mabichi, ndio kwanza yameanza. Nini ambacho nakitarajia? Na sina subiria pia kuhusiana na swala zima la pete, kama vile ambavyo Harmonize alituahidi kwamba ikitokea wamerudiana basi watafunga na ndoa kabisa. So we are ready for that.